Dhambi ilipotawala, neema ilizidia.
Ndugu wapenzi wa mashairi, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwa shairi langu ambalo latoka katika waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa 12 hadi wa 19.
Ndugu zanguni mwajua mtu mmoja jamani, dhambi lileta dunia pamoja na mautini. Mauti imewafikia watu wote duniani. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia. Na mauti duniani likuwa kabla sheria. Sipo sheria lakini dhambi inaondokea. Tangu Adamu kuwani hadi Musa kutokea. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia. Mauti litawalia wote wasotenda dhambi. Amri wakikivunjia kama Adamu mdhambi. Ndiye takayekujia Adamu lotenda dhambi. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia. Tofauti li bayana dhambi na neema yani. Kifoni kapatikana kwa dhambi ya mmojani. Neema yake Subhana wote wakajaliwani. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia. Kipaji cha ufadhili ndiye Yesu Kristo Bwana. Mkosefu huyu kweli hamfanani na Bwana. Kamkosea Jalali, hukumu kapatikana. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia. Neema huangazia makosani kuwa kwema. Mtu alipokosea mauti mepata kwama. Kwa sababu yake pia watu kajazwa neema. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia. Kosa la mtu mmoja hukumu iliwapata. Tendo jema la mmoja uzima wameipata. Wakaasi kwa mmoja uadilifu kupata. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia. Dhambi ilipotawala, neema ilizidia.
Na neno litasimama. Amina.